Kikubwa ninachoweza kusema ni waombe tu wanayanga wenzangu wote wawe watulivu. Muda sio mrefu klabu kama klabu kupitia kwa mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla utatoa tamko rasmi kuhusiana na hizi sintofahamu. Kwa hiyo tunachowaomba sana ni wawe watulivu, ni kitu kipo kimefika, na uongozi kwa pamoja, kabla halijachwa leo, utakaa utalipitia vizuri na unaendelea kulifuatilia, lakini wawe na amani, litakwenda na litakwisha salama, lakini taarifa rasmi ya klabu itatolewa baadaye. Mimi nafikiri tungejikita nilivyokuambia, swala hili litakuwa limetolewa maamuzi rasmi na msimamo wa klabu, kwa sababu sasa hivi kwenye social media mbalimbali kuna utandawazi, kuna simu hizi smartphone na nini, kila mtu anaandika anachokiona. Lakini ni vizuri mmekuja kwenye ofisi sahihi. Mimi kama katibu mkuu wa Yanga ninawataarifu kwamba taarifa rasmi kutoka kwenye uongozi itatolewa baadaye kwa ajili ya sintofahamu zote hizi. Mambo yote ambayo yanahusiana na Yanga ni mchakato. Kocha na taratibu zake za kutoa taarifa zake kupitia benchi la ufundi, benchi la ufundi na taratibu zake za kuzifikisha kwetu, na zikifika kwetu taarifa mbalimbali zinarudi kwao ili kila mtu apate haki ya kujieleza. Huwezi kuambiwa kwamba fulani kafanya hiki na wewe ukamwadhibu hapo hapo. Taarifa zinafika, kila mtu lazima apate haki yake ya kusikilizwa. Mamgera ambao wametajwa wapo, ni kweli wametajwa na wameshaulizwa na wataleta, zitapimwa na taarifa zitatolewa rasmi na uongozi wa klabu. Mimi nafikiri kama nilivyosema, sio vizuri sana kuendelea kuwa mnafuatilia mambo ya kwenye ni kipindi ambacho kila mtu ana mkataba wake, kila mkataba wa mtu ni too personal na hatua mbalimbali ambazo ziko. Sisi hatupendi kuzungumzia vitu ambavyo ni raw, ambavyo havijafika mahali mwisho. Nafikiri yote tu Tishishi ni mchezaji na wengine, kuna wachezaji wengi ambao mikataba yao inakwenda na yote inaendelea kupitia na kamati zetu mbalimbali kwa kadri na kila mtu alivyosaini mkataba wake. Kwa hiyo mchezaji mmoja asiwe issue ikawa kama ni gumzo kuliko mengine wote na kuwampa promo ambayo ina sababu. Kikubwa ni kwamba michezaji yote, naamini mikataba yote ya wachezaji iko wazi. Ni kipindi gani mtu anaweza amebakiza muda gani, ni muda upi ambao anaweza kaanza kufanya mazungumzo. Kwa hiyo ni hatuangalii mchezaji mmoja mmoja, tunaangalia mikataba ya wachezaji wote katika vipindi vyao, na ni kipindi ambacho tunaelekea mwisho wa ligi ikifunguliwa na usajili ukifika, taarifa ya ujumla itatolewa. Tusingependa kuanza kudiscuss au kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja, itakuja yote kwa pamoja na wachezaji wote baada ya kupitiwa mikataba yote. Hayo ya mmoja mmoja ni maneno ya kawaida. Kila mchezaji anatafuta namna yake ya kupandisha bei yake. Ni gimmicks za kawaida kwenye kipindi cha usajili.
David Ruhago, katibu wa Young Africans, amesema kuwa swala la mgao wa fedha kwa wachezaji wa Young Africans wanaopata ushindi halipo kwenye mkataba wa wachezaji, hivyo hawapaswi kulalamika kwenye mechi hii ya ambayo ilikuwa ni ya Simba na Young Africans, mchezo uliochezwa Machi 8 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na Young Africans kushinda bao 1-0 ambao ilikuwa kambani na Bernard Morrison. Lakini kwa upande wa wadhamini wa Young Africans ambao ni GSM waliahidi shilingi milioni 200 kwa wachezaji wapo watapata ushindi ambao wangeshinda mchezo huo. Habari zinaeleza kuwa wachezaji walipewa mgao wa fedha hizo na ni wale waliokuwa kwenye kikosi cha kwanza na waliocheza katika uwanja ambao baadhi ya wachezaji ambao hawakucheza, jambo lililoibua pia mpasuko ndani ya timu hiyo. Kuna haki ya wachezaji, hamasa na zawadi. Leo nikiamua kutoa zawadi ya chupa moja hakuna mtu atakayelalamika. Swala la hamasa ndani, nani amepata, ni mgao uliofanyika na mtoaji wa zawadi, alitoa katika kuboresha, lakini haipo katika mkataba. Hilo linalotokea kwenye mitandao kuhusu nani kapewa nini, jambo ambalo la kawaida katika namna ya kuhamasisha, lakini sehemu ya mkataba kwamba lazima upewe ni mambo ya kawaida tu na yanazungumzika pia. Haya ameyasema David Ruhago, katibu mkuu wa Young Africans, na nadhani umekaa vizuri. Lakini miongoni mwa sauti ambazo zinatembea kwenye mitandao kwa sasa Ni pamoja na ile inayotambulisha kwamba ni Makame Abdul Aziz pamoja na Mulinga yani David, wakizungumzia kuhusiana na mgao wa fedha.
Mambo, mimi nataka sema hivi hapo. Mimi bonus nitoka, mimi nishachukua hela yangu, wachezaji nakuwa pale hotelini naocheza shachukua hela, na wengine nacheza nachukua hela yake kesho. Mimi nataka sema sio kitu moja. Wachezaji wengine nakaa nyumbani naochukua hela na iko so kumi kumi. Si thanks fanyade wachezaji huyu nakaa na kama sijui so idea so mimi nakupa. Si kesho GSM nasema no hela for wachezaji nakaa nyumbani naochukua hela. Mimi like a team thanks fika only pamoja. No, mimi na furaha ingine no chukua hela no wapi ingine wapi no good. Mimi nataka sema swali moja. Like yetu chukua 2,500,000 to hata 200,000 na mtu fresh. Huyo wachezaji nacheza nachukua milioni 10 natoa hata 300,000, mimi sijue. Na yote nafika hata mingi nakupe ingine iko nyumbani nachukua hata hela. Si kesho GSM nasema nakupe hela na wachezaji nakaa nyumbani fresh. Sina kupe hela like a team thanks fika pamoja. Leo wewe nacheza, kesho kutwa wewe no play, mtu mwingine nacheza. Hata hela si wewe nachukua leo, wewe nafanya mambo yako, kesho kutwa hakuna hela tena, ndo live. Si mtu mimi sijui, mimi nakupa so idea, mimi no captain sasa, mimi nakupa so idea for team nakaa pamoja. Si wewe nachukua hela, wewe nyumbani yako nakula fresh, mwenzako huko nyumbani nachukua hela. Ndio hivi mimi nataka fanya, mimi nataka sema hivi like watu yote nafanya hivi, team nafika pamoja. Ndio hivi mimi nasema. Si mtu mmoja hapa nakubali naendelea, si mtu nakataa no problem. Mimi nataka so kupe idea yangu like team nafika pamoja, hela no ya mwisho, hela nakuja, hela naenda, hela nakuja, ndio live. Si mtu nabali hata wachezaji huu unacheza nachukua 2,500,000, hata milioni hata 100,000. 100,000 moja moja. Sasa wewe unacheza nakupa hata 200,000 mbili mbili, ndio fresh. Mimi sijui captain, mimi nakupa sio idea yangu. Si kesho hela no GSM nakupa hela na wachezaji inakaa nyumbani. Nifanye hata hivyo. Haya, siku mwema.
Molinga, asalamu alaikum. Molinga, umeongea kitu kimoja cha msingi sana, ila kwa mimi Makame, kama watu wengi hawana namba zangu humu, mimi Makame, umenifahamu? Mimi simwogopi mtu, mimi simhofii mtu, mimi sitaki hela ya mtu, umenifahamu eh? Kama GSM katoa hela yenu wachezaji, gawaneni nyinyi wenyewe, kwa sababu si wachezaji wa maji maji, si wa Yanga, umenifahamu eh? Na nashangaa mpaka sasa hivi nimo kwenye ile group sija left tu, umenifahamu eh? Hizo pesa mlopeana, peaneni nyinyi wenyewe wachezaji wa Yanga, kwa sababu sisi kukaa nyumbani tunaonekana kama tumependa. Hii ni mipango ya Mungu, umenifahamu eh? Hakuna mtu anataka akae kwao. Hiyo hela mlopata nyinyi, nyie fanyeni mambo yenu. Si msituchangie hela yenu hata 10, kwa sababu huyo GSM kama ana akili hiyo hela asingegawa hivyo. Angejua sababu kuna wachezaji pia wako nyumbani. Si hatutaki nyie muharibu hata siku moja. Si matokeo yetu yani nyoo zetu nafsi zetu zote nyie mshinde ili timu isonge mbele. Lakini leo mnaleta mambo hayo hapo, sijui mnagawana mapesa zenu, halafu si watu wa nyumbani hatupate hata 100. Mie pesa hiyo hapo siichukui wala siitaki hasa. Na hilo wazo lako Molinga zuri, lakini kwangu mimi sio zuri. Hizo hela zikipatikana watagaiwa wao wao walobakia. Mie simu hasa.
Baada ya wachezaji wetu kupata bonasi zao, wale wote ambao walikuwepo camp na waliocheza, na pamoja na technical bench kukiwa na gawio ambao brand chapa GSM walilitoa wakasema hiki kiasi cha shilingi 200 kitakuwa ni pozo ya pointi 3 ya kumlaza na viatu saa 3:15 mnyama Dar es Salaam. Hilo tunamshukuru Mungu, lakini kwa namna ambavyo tumekwenda break fupi na break ambayo ni ya lazima baada ya tamko la serikali, we Young Africans tumevunja kempo na wachezaji wamepewa maelekezo stahiki kwa mujibu wa mtu na nafasi yake aliyo. Wachezaji wanaumia sana tulivyokosa zile pointi, maanake ni pointi 5 katika 6 tumepata moja na tumefungwa, tumefungwa mchezo mmoja dhidi ya KMC. Wamekosa bonus ya milioni 20. Kwa hiyo ilikuwa inasubiriwa pale iwe ni 220 wapewe kwa mkupuo mmoja. Kwa hiyo imeshindikana kupata zile 20 extra. Kwa hiyo hizi 200 mgawanyo ulikuwa kwa wale waliocheza 14. Tusikilizane vizuri. Kwa wale waliocheza 14 na waliokuwepo kempu ambayo imeitwa na mwalimu 10, Pamoja na technical bench. Wengine ambao hata kama wapo Yanga hawakupata bonus kwa sababu hawakuparticipate on that week ya kwamba wameingia camp na wana training na team. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mgawanyo huo wamefanya wenyewe brand chapa GSM, sio ya kimkataba, hii ni ya kiutashi kwamba natoa, nitampa Priska Kishamba milioni 5, nitampa Shafi Dauda milioni 2, nitampa Yahya Mkazuzu milioni 6, nitampa, ni utashi kwa mujibu wa yule anayekitoa yeye mwenyewe, na hata mgao wamefanya wenyewe, sio Young Africans, na hilo lazima watu walijue. Na ile minong'ono kwamba haijatoka, wenyewe wametoa, na walipoona pia kuwaingizia kwenye akaunti pia itakuja kuwa tabu na maneno, njoo fulani saini hapa uone, wanaona wenyewe. Unaweza ikawa kule dividends wakaikaja ikatokea hitilafu, wakasema bwana hapa kuna shida ilitokea katikati, lakini wamefanya wenyewe kupitia kwa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambaye ni Engineer Hersi Saidi, ambaye yeye ndio ambassador wa kutoka GSM ambaye anasimamia brand ya Young Africans as a sponsor. Mwalimu Luke Imals, Raido Barden pamoja na Boniface Mkwasa Master walitoa proper recommendation ya namna ya mazoezi gani yafanyike kwa wakati gani kwa kila mchezaji ili kujiweka fiti kwa hichi kipindi ambacho kuna hili janga la corona, na ni janga la kidunia ambalo hata sisi Young Africans tumekuwa tukitoa misaada kimya kimya, tukitoa misaada ya hata ushauri. Tumekuwa tuna watu wetu, maafisa masoko wetu wanatoka kwenda kufanya semina kwa watu mmoja mmoja, kuweza kuambia watu kuhusiana na haya na haya hii shida ama hili janga ambalo limetokea la kitaifa na la kidunia. Kwa hiyo tutakuwepo mwezi mzima kwa lile tamko la serikali, lakini vile vile tutakuja kujua kwamba kabla huo mwezi, je, kutatoka tamko jingine la serikali la kwamba sasa hapa ni salama kwa ajili ya watu kuendelea kwa mikusanyiko kuwepo, basi tutarudi kempo na tutafanya, lakini kwa kinyume cha hapo hakuna kitakachofanyika ndani ya mwezi mzima. Mapumziko kwa wachezaji wote wakiwa na bonus zao, na tunaamini kabisa mpaka kufikia tarehe 25 inshallah mshahara wao wa mwezi wa tatu utakuwa umeingia, na huo ndio mpango kazi, na hizi bonus zao ndogo ndogo ambazo za mechi walizoshinda za nyuma, zile ambazo ni club bonus pia nazo zitatiririka, ili ukawe ni mapumziko, yakawe ni recovery nzuri kwa wachezaji ambao walicheza sana baada ya kulalamikia kwamba team matches tunacheza back to back. Kwa hiyo hilo ndio kubwa sana kutoka Young Africans.